Ndugu zangu Waislamu, Tanzania Uislamu umeanza kupigwa vita toka zama zile za nyuma, na viongozi dhaifu na wazembe kama hawa wanapoona Waislamu wanapata neema. Ule msikiti wa Mwanza shehe wake ni Mauba. Nichukue nafasi hii kwanza kumsifu kidogo Sheikh Mauba, ameonyesha ukomavu sana wa uongozi. Wallahi bilahi, angekuwa ni kiongozi mjinga angebaki pale, lakini Mauba baada ya kujua kwamba hapa patatokea mgogoro, Mauba alifunga safari akaondoka, akauacha msikiti na waumini, yani kuonesha kwamba yeye ni kiongozi, kasoma dini, anajua nidhamu ya dini, hawezi kushikamana na watu wajinga kuvutana kanzu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini kiongozi mjinga anakwenda fronti kwa kisingizio eti katibu wa BAKWATA amesema mali zote za BAKWATA ziorozeshwe. Kwani au unawatoa si Waislamu? Kwani ukiorozesha tu kwamba Mwanza tuna misikiti kadhaa, tuna nyumba kadhaa, si basi mpaka uambie watu waondoke? Sasa kama tutaendelea kuwa na Waislamu tujifunze kuwa wakweli. Tujifunze lugha ya kuwa wakweli. Tunapoona matatizo yanayovuruga Waislamu tuache tabia ya kujifanya kwamba kwani mimi linanihusu nini hilo? Bwana, ukilisema hilo utajitafutia matatizo bure. Na kama mitume wangekuwa vichwa michunga kama kwa kauli hizi, hakuna mtume hata mmoja angekuja kupata matatizo duniani. Mitume wamepata matatizo kwa sababu ya kusimamia haki na kusema ukweli. Yaani ni sawa na wewe unatoka Dar es Salaam, mnasafiri mnakwenda Zanzibar, mnafika katikati ya maji, mtu anakuambia nipe tindo, anakuwa anatindua pale alipokaa. Unamwambia kwa nini unatoboa hapo bana? Anakuambia kwani kinakuuma nini? Sinatoboa nilipokaa mimi. Hapa si nimelipia mimi, na wewe toboa kwako. Sasa ukiwa wewe majununi utaambia bwana endelea tu, hamna shida. Yule mtu lazima adhibitiwe, anyang'anywe tindo na nyundo, kwa sababu pale itakuwa chanzo cha kuingia maji. Kwa hiyo Waislamu tunakosa maendeleo miji yote ya Kiislamu kwa sababu ya kuwa na viongozi vichwa michunga. Natumia lugha kali kama hiyo leo. Tuna viongozi madhaifu wasiojali maslahi ya Waislamu na Uislamu. Leo Waislamu nchi nzima hii, Tanzania nzima, hatuna hata kituo kimoja cha afya. Hata kituo kimoja cha afya. Hivi haya yaumizi? Mke wangu, mke wako akiugua, mke wako wewe au mke wangu mimi, nimevaa kanzu hii na kilemba changu hiki na tasbihi refu nimeshika, tunakwenda kwenye hospitali na mkuta daktari mwanaume tena John. Mke wangu ana masuala ya maradhi ya wanawake. John ananiambia mlete mkeo bwana Mwaipopo, nisubiri nje namfanyia check up. Mke wangu kavaa baibui, anafika anaambiwa vua baibui, weka juu kila kitu, lala hapa. Mke wa Sheikh analala kichele, John anamshikashika pale, anaandika fix, anamshikashika, alafu mimi nimekaa na litasbihi refu nje, subhanallah. Subhanallah, do youth wewe mke wangu anachezewa ndani na mwanaume mwenzako. Kwa hiyo mambo kama haya viongozi wa dini baadhi hamuyaoni. Hamuyaoni. Ni namna gani tumeshindwa kuwa na viongozi makini nchi nzima Waislamu, tumeshindwa kuwa hata na hospitali moja ya Kiislamu. Ukisema haya inakuwa nongwa. Mtu anakuambia sijenga na wewe. Maneno gani ya kihuni haya bwana? Maneno gani unaniambia mimi nijenge mimi? Na Mungu anataka Waislamu tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala tusifalakiane. Nitajengaje? Waislamu wana mapesa. Siku moja tulikuwa Mombasa na jamaa yangu. Wallahi tumefanya research, tukafanya utafiti yakinifu, tukakuta Waislamu kwa siku moja miaka kama 15 iliyopita, kuanzia Mombasa, Malindi, Lamu, Gede, Watamu, kwa siku moja Waislamu Mombasa peke yake, Kenya peke yake, wanatumia milungi ya milioni 28. Waislamu tu wanasaga gomba milioni 28. Waislamu hawana chuo kikuu, Waislamu hawana hospitali, Waislamu hawana mashule bora, walimu wakiwaajiri hawawalipi mishahara inayotakiwa kwa wakati. Mtu anang'ang'ania shule na watu wake, walimu wanaletwa. Ulizeni walimu wote, mimi nimetembea mashule yote, baadhi asilimia, sio zote, lakini kwa asilimia baadhi zingine zinafanya vizuri na Mungu atawalipa. Kuna watu wanawasomesha watu dini na elimu ya kisekula, Mungu atawalipa, wanajitolea kweli kweli, lakini watu hawaangaliwi. Huu ndio ukweli. Na viongozi wanachoangalia ni matumbo yao baadhi, si wote. Ndugu zangu, naomba nieleweke, si wote, si wote, si wote. Kina Kishki wameanza juzi tu hapo wenzetu, wanajenga na hospitali pale, kikundi cha watu wachache sana. Lazima tuseme mtu akifanya, kwani tusimsifie? Kishki ni kikundi kidogo kimeanza juzi, hata miaka 10 20 bado, lakini mwenzetu anajenga hospitali. Kishki ana misikiti iko very smart, Kishki ana mashule yako very smart. Haya, sisi hizo shule ziko wapi?
Waislamu wote tungekuwa vile kama Kishki na kaka yake, hii dini ingekuwa dhalili namna hii? Matajiri wa Kiislamu mko wapi? Mnafanya nini? Morogoro paliwahi kutokea mgogoro mmoja, kama mnakumbuka ndugu zangu Waislamu. Alisimama mtu mmoja anaitwa Musa Dibagula akasema Yesu si Mungu, akafungwa mwaka. Tukaandamana hapa hapa, akatoka. Alivyotoka akamfuata Muislamu mmoja. Nataka nirudi kwa matajiri, mlivyokuwa mmejiweka mbali na dini ya Mungu. Yaani ni mambo ya ajabu, wallahi billahi, ni mambo ya ajabu. Matajiri, Mungu kakupeni neema ya mali, neema ya afya, neema ya maarifa. Hiyo kupata hizo pesa sio akili zenu, ni Mungu kakuwezesheni. Kuna watu Mungu kawapa elimu kubwa na wana maarifa, lakini kila wanachokifanya kiendi. Lakini nyinyi Mungu akufanyeni wepesi ili iwe mtihani kwenu. Tajiri mmoja Morogoro, subhanallah, kulikuwa na mashindano ya Big Brother. Akashinda mtu mmoja Big Brother pale Morogoro, akawa mshindi wa pili. Mashindano ya Big Brother ni mashindano kukaa uchi wa nyama South Africa. Yule bwana akaja akawa mshindi wa pili. Akafika Morogoro, yule tajiri Muislamu na anasali, akaenda akamkumbatia, akamwambia hongera kwa kuletea mkoa wetu heshima kubwa. Akampa milioni 6, wakati ule rais alikuwa Mzee Mkapa. Akampa open check, akamsainia milioni 6. Wallahi kama nasema Mungu na Mungu ni shahidi. Morogoro. Akampa na seti nzima ya computer television wakati ule. Akamwambia hongera kijana kwa kuletea mkoa heshima. Baada ya hapo Dibagula alifungwa, akatoka jela kwa nguvu ya Waislamu, akamfuata tajiri, akamwambia mimi nisaidie 50,000 tu nikafanye biashara ndogo ndogo, nimeathirika na hii miezi ndiyo kaa jela. Tajiri alimwambia nenda msikitini watakuchangia. Na ni Muislamu na anafanya ibada msikitini. Wakati wa Jakaya kuna Muislamu aliingia pale kanisani, simtaji jina, mnamjua, mfanyabiashara mkubwa, sitaki kumtaja nikamsha fitina iliyolala. Yeye aliingia kanisani, wakaimba kwaya, akatoa cheki ya milioni 6 wanunue vyombo vya muziki wa Injili. Lakini tajiri huyu ni Muislamu, hana sifa ya kusaidia Uislamu. Yeye kazi yake kusapoti maasi. Hawa ndio Waislamu baadhi waliopewa neema ya Mwenyezi Mungu kusapoti mabaya. Hadi kinachonishangaza watukufu wa Kiislamu, si wahubiri tunatembea mno, tunakwenda vijijini na mijini. Kuna miji ukifika Waislamu wako dhaifu hali, wamechoka, wako nyaka nyaka, hawana mwalimu wa madrasa wa dini, imamu kachoka, wako tabani, misikiti imechoka kabisa, wanasujudu chini. Ukimfuata tajiri Dar es Salaam, unamkuta tajiri Dar es Salaam amejenga msikiti wa bilioni 2. Bilioni 2. Unamfuata tajiri anambia, bwana, kuna msikiti kule unahitajika ukajengwe. Sio nipe hela, ukajenge wewe. Gharama yake milioni 50 tu na nyumba ya imamu. Wallahi tajiri yakubali. Sasa nikuulizeni, matajiri wa mnalenga dini au muonekane tu mnajenga misikiti? Na msikiti mkiweka mnaweka watu wenu. Njoo kwa walimu wa dini. Mimi naeleza yote leo. Hakuna watu wanaozalilika nchi kama walimu wa dini, walimu wa madrasa. Imefikia mpaka watoto wanakataa kusoma baada ya kuona appearance ya mwalimu, kwamba mimi nikisoma dini niwe kama huyu, bora nikahangaika kusoma dunia kule. Hatima yake tunazalisha watoto wa hatari kuja kuwa watu wabaya siku za usoni, wasiokuwa na maana yoyote, sababu hawana mifumo ya kidini. Walimu wa dini.